Okay, huyu anasema dokta, nina msongo wa mawazo mno mpaka imefika muda nakosa hamu kabisa ya tendo la ndoa. Dokta, msaada wako please. Okay, hii ni one of my clients anasema ana msongo wa mawazo mkubwa sana, so inafika mahala anashindwa kuweza kushiriki tendo la ndoa. Ni moja ya kitu ambacho of course kinaweza kikawa kinasumbua wanaume, lakini nataka niweze kuongea kitu tofauti hapa kidogo. Ni kitu ambacho kila mwanaume mwanamke aliyo katika mahusiano especially walio kwenye ndoa, you need to take this. Ni lazima ujue namna gani ya kuweza kukabiliana na msongo wa mawazo, lakini pia uhakikishe msongo wa mawazo usije ukakuondoa katika hisia za kimwili. Ninamaanisha nini? Usiruhusu hisia ama msongo wa kimawazo ukakwenda kuondoa hisia zako za kimwili. Ujue namna gani ambavyo unaweza ukacontrol msongo wa mawazo ukatofautisha na hisia za kimwili. The moment unayokuwa na mawazo, msongo mkubwa wa mawazo, unapokuwa na depression, ujue namna gani ya kuweza kukabiliana na depression to the extent kwamba umefika nyumbani, mke wako anakuhitaji, mme wako anakuhitaji, tayari uwe ni mtu ambaye umesha calm na uwe na uwezo wa kuweza kumhudumia mke ama mume wako bila shida yoyote ile. Sasa hichi ni kitu ambacho kinahitaji darasa, kinahitaji shule kuweza kujifunza. Sio kila mwanamke, sio kila mwanaume anaweza hichi kitu. Ni wachache sana ambao wanaweza kukubaliana na hilo. Of course mimi ni moja ya kitu ambacho nimekipractice. Naweza nikawa napitia na situation ngumu sana, lakini hainizuii kushiriki tendo la ndoa. Serious speaking kabisa, hata niwe nadaiwa kodi ya nyumba, niwe nadaiwa kodi ya ofisi, sijui TRA wananidai, lakini ni namna gani ambavyo nimeshajua namna gani ya kuweza kukabiliana na hizi feeling. Huwa inafikia to the extent mpaka mke wangu ananiuliza, wewe ni mwanaume wa aina gani? Yaani huwa nakuona hujali. Nikamwambia the issue sio kwamba sijali. Issue najua hichi kitu hata nikiendelea kukiweka moyoni, kikiendelea kuniumiza, sio kitu ambacho kinaweza ikawa sorted au nikakisolve ndani ya siku moja. So kwa nini kiniharibie furaha yangu? Kwa nini kiniondolea amani yangu? Lazima kila kitu kiendelee. So kuna muda mke wangu ananishangaa, so unaweza hapa ukashiriki tendo la ndoa? Namwambia nashiriki na ninaweza nikaperform vizuri, na kweli inawezekana na naperform bila shida yoyote. So inawezekana hata wewe unaweza ukafanya hivyo, lakini ni kitu ambacho unahitaji shule na darasa namna gani ya kuweza kukabiliana.